Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Mimi naitwa Baby Mama mrembo, hivyo karibuni sana. Leo nataka tuongelee gubu. Jamani, jamani, gubu. Nitaongelea pande zote mbili. Kuna wanaume wenye gubu tena sana na kuna wanawake wenye gubu. Yaani ninavyoongelea gubu ni yule mtu ambaye haliziki. Yaani hata umfanye nini haliziki. Mfano wanaume, mwanaume unaweza ukafagia ndani, ukadeki, ukafanyaje kile tusikie michanga imetoka wapi? Yaani haoni. Yaani kila kitu ni kusema. Amekuta shuka umetandika lingine kidogo utasikia linawasha. Gubu. Yaani sio kwamba ni msafi. Hiyo ni kwamba yeye ni gubu. Umepika chakula umeweka chumvi utasikia mbona kina chumvi? Siku umepika hakina, leo mbona hujaweka chumvi sana? Haliziki, yani mtu ambaye haliziki. Alafu kumbukeni wanaume, sisi wanawake tunavyopika hatutumiagi mashine. Na sisi si malaika kwamba kila siku tu tunapatia tu kwenye vitu vya nyumbani. Kwamba mimi kila siku niwe najua tu kupika kila siku, hakuna hata siku nyingine nitachereza kwamba imetokea bahati mbaya mkaikubali. Saa zingine hata nikipika vibaya nipe moyo kwamba hujapika vibaya, naona kidogo ilikuwa shida lakini usijali, mbona vitamu. Napata moyo, hata mimi mwenyewe najisuta kwamba nimepika kibaya lakini mume wangu kala. Kesho niwe makini zaidi. Lakini unataka kula vizuri tu, unasahau kwamba mimi natumia, situmii mashine, mimi natumia mkono na kupika sijaanza leo. Maana mbona kila siku napika unakula vitamu? Ina maana siku moja tu kuharibu kitu ndio inakuwa ni shida hivyo. Ni gubu. Yaani mwanaume ataongelea hicho chakula. Huwezi kunilisha chumvi mimi, huwezi kunilisha mafuta hivi mimi. Sio kikaenda utabwata bwata, utaingia chooni unaongea, utatoka huku unaongea, utaenda kaka. Kwani hivyo vitu nianza kupika kuanzia muda au kama vitu kufua, utasikia suruali yangu mbona lina doa? Nimefua baba, hilo doa halitoki. Alitoki kwa nini? Brashi hamna, si ikaenda. Kumbe mwanamke ndo huyo umekaa naye miaka 10 ndo mfuaji wa nguo zako zote. Unavaa shati linang'aa ni yeye. Ukiona mwanamke mpaka anakuambia hii nguo bwana mimi imenishinda, na maana kweli hilo doa limeshindikana, lakini unataka ushike hiyo suruali. Na ukamwambia haiwezekani, hili doa limetoka wapi? Ilikuwaje? Yaani mwanaume utajaa, utafula gubu. Yaani ukishakuwa na gubu, msichana watu tabaki tu ananywea, anakonda kwa gubu. Mengine yapuuze. Mtu ameshakwambia hiki kitu kimeshindikana, unalazimisha nini sasa? Ameshakuomba msamaha, nisamee baba, hiki chakula nilikosea kupika, labda niliunguza kwa bahati mbaya. Unashindwa nini kumwambia sawa, lete tule? Ni kitu cha kawaida sana. Lakini kila siku wewe ni mtu wa kuibua mapya. Yaani hata kama ndani umefika kila kitu mtu kafanya, utatafuta tu. Yaani lazima utafute sababu. Utasikia alioga saa ngapi huyu? Saa 8. Inakuwaje unaogesha tu saa, yaani ili mradi upige kelele. Haipendezi kama mwanaume. Gubu si zuri. Yaani ni kwamba humo ndani mnaishi kama vile Simba na Yanga, maadui. Hasa ni nini? Vitu vingine vile tu mtu vichukulie kawaida. Amekosea, muelewe mtu anapokosea, msamee, rizika naye. Yaani gubu linakuja kama mtu uliziki. Kwa wanawake na kwenye hivyo hivyo. Mwanamke anaweza kumnunulia nguo leo, atakwambia hii nguo ya 10,000 mimi nataka ya laki. Utamnunulia ya laki, atakwambia mimi nataka ya 200,000. Kwa hiyo wanawake pia ndo watu wakubwa wasioridhika, wenye magubu wanawake. Ui. Nasikia hadi joto. Wanawake sisi tunatiaga hasira kwa hawa wanaume, tunawapa hasira kweli. Unaweza kumwambia mwanaume, mimi nikipata mwanaume ananiogesha ogesha nani peti peti, yani sitaweza kumwacha. Mwanaume ataona, wewe nichukue hiyo nafasi, ni play hiyo part. Ataanza kuogesha, atakufanyaje? Hutamwambia asante. Utamwambia asante ile siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, baadaye unajifanya ni haki yako kuogeshwa. Kumbe wewe mwenyewe una mikono. Kumbuka hata yeye pia amechoka, ila anafanya ili wewe ufurahi. Lakini hata kumwambia tu ile kuonyesha kwamba unafurahia kile kitu, kuonyesha tu kwamba ni kazi. Sasa, ni haki yako kunifanyia. Ni kwamba wewe huna shukurani, una gubu. Unaelewa? Kuna kitu mwanamume bado anataka akasema, wewe mwenyewe ndio unamwambia mwanaume, mimi nikipataga mtu ambaye anaweza akanipa hata 10,000 kwa siku au 300,000 kwa mwezi, mwanaume atajitosa. Basi nitakuwa nakupa 10,000 kila siku. 10,000 mara mwezi ni 300,000. Kwa hiyo nitakuwa nakupa 10,000 kila siku. Hapo hapo atakupa kama miezi mitatu. Mimi ndio utoe hata asante. Utaona ni wajibu wako kufanyiwa. Yaani wanawake tunaonaga kila kitu mwanzo tu ndo tunakiona kile ni kigeni.
Tukishafanyiwa tuna kitu kuzoea na kuona kwamba hiki kitu ni haki yangu kufanyiwa. Tunakosea. Yaani maana kwamba wewe ni gubu. Hata ukilizishwa kitandani, mwanaume akakulizisha, utasema anakibamia. Yaani hata ikitokea siku moja mwanaume kachoka akaamua tu kufanya kidogo akalala, sikia anakibamia huyu, umesahau kama alikuwa ana perform vizuri. Labda tu amepata shida, unasikia mimi hata nilizishe, awe na uume mkubwa, awe na uume mdogo, mwanamke gubu tu. Ah bwana, mimi unanichosha uume wake mkubwa, mimi unanichosha, unaniumiza kama nini. Unaona? Lakini naweza kiwa na kiume, mimi uume wake wenyewe hata nikikoa tu hivi umetoka. Ndio usemi wetu. Shoga, nilala na huyo mkaka nikafanya kikachoroka choroka. Ndio mtu tunavyoambizanaga, lakini kumbe ni gubu tu. Yaani ni gubu kwamba wewe utosheki. Ukinunuliwa nguo ya 50,000 unataka ya laki. Ukinunuliwa ya laki unataka ya 200,000. Ukipewa ya 200,000 utasema nataka ya milioni. Kwamba ni gubu limezidi. Wanawake ni kuridhika na kile ambacho ulichonacho, ni kuwa na ile hali ya kujijengea kuridhika. Unajua sisi wanawake haturidhiki. Ndio hicho kinachokuja kutukosti sisi. Mpaka tunaanza kuweka hizi zama za vibamia, si zama za nini, kwa sababu tu haturidhiki. Unajua kama mtu anakupenda au mnapendana, chochote anachofanya unaridhika nacho. Lakini ndio hivyo ninavyosema mapenzi hisia, gubu linakuwa lingi. Yaani mtu apumui humo ndani, hapumui. Sasa sogea huko unanibana, kuna joto. Fanya hivi, yani ni shida. Wanawake wengi yani utasikia mimi nataka pesa. Akipewa pesa anakuambia mimi nataka kupetipetiwa, nataka mahaba. Akipewa mahaba utasikia sasa mimi mahaba bila pesa yanawezekana? Basi chukua pesa. Sasa pesa bila mahaba inaweza, yani shida ni kwamba hawariziki. Yaani wao wanataka vyote kwa pamoja, na hata akifanyiwa vyote bado kuna kitu atatafuta tu ambacho anaona hakufanyiwa. Kwa hiyo mwanamke anaangalia kile ambacho amekosa, si hivyo ambavyo anafanyiwa. Kwanza ukimfanyia, yeye bado anaona kama hajafanyiwa, bado kuna kitu kingine atakwambia mimi bwana, mimi nataka mwanaume wa kufumua, atakwambia nataka mwanaume wa kuniosha miguu. Kwa hiyo hawarizikagi hawa viumbe, na ni ngumu sana kumridhisha mwanadamu, kwamba ukaridhisha mpaka hitaji lake la moyo likaridhika, ni shida sana.
Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri cha Fundo la Mwanamke. Leo kidogo staili yangu ni ya tofauti sana, lakini yote haya ni kukupa tu wewe kitu kizuri. Asanteni sana kwa sababu bado mnaendelea kunisupport, bado mnaendelea kunifariji, bado mnaendelea kuniuliza maswali na kunipongeza pia. Asanteni sana. Leo nilikuwa naomba tuongelee ubunifu wa mwanamke kwenye ndoa yake, kwa sababu wanaume wengi sana wamekuwa wakilalamika sana sana kwamba hawapati ubunifu kwenye ndoa ambao walikuwa wakiutegemea kutoka kwa wake zao. Hapa naongelea ubunifu sio wa chumbani, hapana, ubunifu tu ambao mwanaume utamvutia awahi kurudi nyumbani, awahi kuja kuenjoy pamoja na mke wake. Lakini wanaume wanashindwa kuwahi kurudi nyumbani kutokana na mazingira ambayo yuko pale nyumbani. Ila mwanamke nakupaswa ufanye haya hapa, sawa? Kwanza mwanamke unatakiwa uwe mbunifu wa kuandaa vitu pale nyumbani. Na kuongelea vitu gani? Kwanza uwe mbunifu wa mavazi yako, mbunifu wa kupaka hata poda, wanja, lipstick, unaelewa? Perfume, unanukia vizuri, lakini ubunifu vile vile wa mavazi yako unayovaa wakati mume anatoka kazini. Anaweza kavaa kitu mpaka mwanaume arudi kazini aulize, ulikuwa wapi? Ulienda wapi? Mimi nilikuwa hapa. Haamini, yaani jinsi ambavyo wewe anakukuta. Lakini wanaume wengi wanachukizwa sana na mwanamke kukutwa kwenye hali ya uchafu, kukutwa kwenye hali ambayo haivutii. Kwa kweli hakuna mwanaume ambaye inamvutia hiyo hali. Kwa hiyo wanaume wengi, kwanza, kitu cha kwanza wanapenda wewe mwanamke wa nyumbani uwe msafi. Wewe ukiwa msafi pia hata yeye anapata hamu ya tendo la ndoa. Sasa hivi ndoa nyingi sana wanaume wamepoteza hamu ya ndoa kwenye ndoa zao. Yaani kwa mke wake hana hamu ya tendo la ndoa kabisa, anaona ameshamzoea. Lakini kumbe mwanamke tu ulikosa nini? Ubunifu. Naeleweka? Lakini vile vile ubunifu wa mapishi nyumbani, jamani wapendwa, kuna watu hawajui kupika jamani, maskini ya Mungu. Sio kwamba hawajui, sometimes huwa tu wanafanya kusudi, lakini haipendezi. Wewe mtoto wa kike, unampikia mume, hebu jitahidi kuwahi kupika ili uweze kupika vizuri. Mfano, mume anarudi saa 12 nyumbani, una maotipoti yako 11 unaanza maandalizi ya kuandaa chakula chako cha usiku. Kimaanisha umeweka nyanya zako, nazi ushakuna, kila kitu umeweka pale.
Unaingia bafuni kuoga, unapotoka kuoga mpaka umalize kujipodoa nini nini, mume anakuwa asharudi, utampokea mume wako, sawa? Utamvua koti, utamvua viatu, utamfungua visikizo, utambusu. Ni wanaume wachache sana ambao wanapata mapenzi haya nayaongelea mimi. Lakini jamani, jitahidi mtoto wa kike kumwoa mume wako, mpokee anavyotoka kazini, mbusu, mvue viatu, usingoje kila kitu yeye avue mwenyewe. Wewe umekaa tu hapo kama mdoli. Hapana, Mvue viatu, mbusu, pole baba na kazi, mvue koti. Ikiwezekana unampeleka chumbani kabisa, unamvua suruali yake, unaiweka pale, shati unavua, unaweka pale. Jamani, pole, maneno mazuri unamwambia pale mume wako, yanampa faraja, yanampa moyo, kesho awahi tena kurudi. Jamani, kuishi na mume ni kazi. Yaani kuishi na mume inatakiwa mwanamke mbunifu sana ili mume aweze kutulia kwako, ili aweze, hata kama mnasema wanaume tunawafanyia kila kitu, bado wanatoka nje, lakini hata kama wakitoka nje wanakuwa na heshima kwa wake zao, wanajua yani mimi nimetoka tu kwa tamaa, lakini mke wangu yuko vizuri. Naelewa? Haya, ukishamvua kila kitu unaanza kamwambia baba pumzika kidogo, ukaenda zako jikoni. Sasa huku kwenye swala la mapishi, mtoto wa kike wengine jamani, matia aibu. Utakuta mtoto wa kike anapika nyanya, kitunguu, karoti, limao, pilipili kachanganya pamoja. Kama unapika mchemsho wa mboga za majani sawa. Kama unapika mchemsho wa kuku sawa, lakini ni vizuri mwanaume kampikia madikodiko yaliyopikika. Kama unapika nazi, mtoto wa kike jimwae, tuone kweli nazi imepikwa ikapikika. Naeleweka hapo? Kama unapika samaki, pika samaki. Lakini watoto wa kike wengi, wanawake wengi walioko kwenye ndoa za siku hizi wanajali michezo. Yaani mtu mume anaacha 10,000 ya kula, lakini ushangae mume akala 2,000, 8,000 yote kaenda kwenye michezo. Na wakipata hizo hela za michezo zinaishia kwenye mashughuli. Tunza ndoa yako bibi we, hayo mashughuli sio kitu kwa mumeo. Amekuachia 10,000, pika kulingana na hiyo 10,000 ambayo mume kakuachia. Pikie mume madikodiko, akila anajilamba. Naeleweka? Akila anasikia kweli nakula. Lakini sio kwamba mtu anapikiwa kama vile anapikiwa nguruwe. Nyanya humo, karoti humo, kitunguu humo. Kikachemshwa tu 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 kikaepuliwa. Jamani, sio vizuri hivyo. So mwanaume anavyopikiwa vizuri, akala akashiba, hata unapoenda naye kwenye tendo la ndoa, anakuwa na nguvu, anapata hamu. Kwanza amekula vizuri, ameshiba, amekunywa maji ya kutosha, umemwandalia vimatunda. Sio mpaka ajinunulie mwenyewe chungwa barabarani, hapana. Unapoenda sokoni, tenga hata 500 kwa kumnunulia mume wako kipande cha tikiti. Tenga hata 500 kwa kumnunulia mume wako vindizi. Lakini vile vile kabla hata ya chakula, mwanamke anaweza kujiongezesha tu ubunifu. Sasa hii mume wangu anarudi, watafuta kajuisi, naelewa, ukatafuta vikaranga vinauzwa robo 700 tu, ukamkaangia mume wako, ukamwekea mezani, ukamwekea kajuisi kako, ukamtafutia VCD vya kuchekesha kama anapenda, ukamwekea hapo mwanaume. Anakaa anaangalia VCD na yaani amechoka like pale sana, una baby nakuja nakupikia mume wangu. Umeelewa? Nakupikia baba. Amekuita, be baba, nakuja mume wangu. Ndio hivyo, wanapenda kunyenyekewa hawa watu. Hawa watu bwana wanapenda sana kunyenyekewa. Hawa watu bwana wanapenda sana wanawake wastaarabu. Hawa watu hawataki mdomo mchafu jamani. Hakuna mganga wa mapenzi, mganga ni mdomo wako tu na mambo yako. Naeleweka? Basi unamwekea pale vikaranga vyake anakula, au unapikia chakula kizuri, unampa mume wako anakula anashiba. Jamani, wapendwa, niwaambie tu kitu kwamba hawa wanaume sio kwamba wanapoteza mume wangu anifikishi, mume wangu hana hamu ya tendo la ndoa. Saa zingine sisi wanawake tunasababisha wao wapoteze. Ushazaa mtoto, basi mapenzi yako yote unahamishia kwa watoto tu. Mume tena msamini. Hujui mume anavaa nini, hujui mume anakula anashiba, hujui yani wewe mapenzi yako kwa mtoto hapana, yagawe. Ukiwa na mtoto muonyeshe mtoto mapenzi. Akirudi baba waonyeshe wote mapenzi. Kwa sababu wewe ni mtoto wako wa kwanza. Ndio mtoto ambaye wewe unaye kabla hata wewe mwingine hajazaliwa. Jali mume jamani. Hawa nyumba ndogo hawa wanaochukua waume za watu wanafanyaga kazi kweli. Unakuta mtu kajipodoa akapendeza kweli kweli. Anapika kweli kweli. Mwanaume akirudi anapitiwa pitiwa mpaka mwanaume anajiona yeye mfalme anapaa paa mbinguni, yani hivyo. Umeelewa? Usafi, mapishi, kumbembeleza.
Amekukosea. Kuna mtu yani mwanaume akichelewa kurudi nyumbani atafunga mlango, yani atasimama hapo nje, kila mtu atajua sikio mume wake kachelewa kurudi. Mengine yavumilie mtoto wa kike. Mume karudi, huyo ni wa kwako, fungua mlango, mwache aingie. Mpe maji aoge. Akisha aoga we usipate shida tena. Mpe chakula ale ashibe. Alafu mtoto wa kike lamba kungu jicho lilegee. Huyo mtu naenda naye kitandani taratibu tu, muulize kwa sauti zetu zile za mahaba. Baby, ulikuwa wapi? Yaani hivyo. Unaelewa? Jifanyishe hivyo. Mwanaume lazima aliongee. Yaani mwanaume ni mtu ambaye anategwa na mitego midogo. Unaambiwa mwanaume hana ujanja kwa mwanamke hata aweje. Yaani mwanaume hata awe jemedari, sijui mwanajeshi, sijui nani, lakini ukifika swala la mke wake anakosa ujanja. Nategemea tu wewe unamtumiaje. Naeleweka hapo? Baby, ulikuwa wapi? Umejilegeza. Mbona umechelewa kurudi? Mume wangu nakupenda. Umemshika hapa, ukambusu huku, ukamteremsha huku chini, ukalambalamba kidogo, ukapandisha. Anaongea ukweli. Nilikuwa wako, nilikuwa, lakini ukimwambia bwana, ulikuwa wapi? Unafanya nini? Na lenyewe utasikia bwana, hebu niache mimi. Sichanganyie habari. Usimshakwambia foleni. Jinsi wewe utakavyompokea, yaani hawezi kukuficha jambo lako. Sawa? Lazima atakwambia kwa sababu na akikwambia mko kwenye hiyo hali, ujue ni ya ukweli. Kwa sababu mwanaume kisha kwenye ile hali waga anaongeaga tu yoyote yale, yaani anasahau hata kudanganya, waga anaongea ukweli. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa mbunifu ili mwanaume asipoteze hamu ya tendo la ndoa anapokuwa kwenye ndoa yake. Lakini ubunifu pia wa mambo yako wewe mwenyewe kitandani. Leo labda mtandika shuka ya rangi hii, ukaweka vimaua vya rangi hii, kesho akija na kuta kitanda kimebadilishwa, kimesogezwa. Lakini kuna watu toka wakae kwenye hiyo nyumba hawajawahi hata kuja kuwa kitanda siku moja kukisogeza sehemu nyingine, yaani kubadilisha tu muundo wa chumba hawajawahi. Mwanaume ashazoea kitanda kinakaa kwa nani, kwa hiyo kirudi nikuta pale pale, kirudi. Lakini wewe ni mbunifu, leo kitanda umekihamishia huku, kesho umekirudisha hapa, umeweka vimaua huku, huku sijui umeweka vidude gani, mwanaume anaenjoy. Lakini vile vile wewe mwenyewe jinsi ya kumfurahisha mwanaume kwa kumchekesha tu. Sometimes sio wanawake wengine wanakuwa kama mabamsa wakiwa na waume zao, hawaongei, hawacheki, wenyewe wako tu wanashangaa TV. Ndio nini? Mpe ushauri mume wako, lakini kuna wakati mwingine mchekeshe, unaelewa? Piga naye story, mfanye rafiki ili uweze kuyajua mambo yake mengi. Tengeneza mazingira ya kumzoea mume wako, usiishi kama unaishi na adui. Sawa mashoga zangu, nawapenda sana. Naitwa Baby Mama. I love you so much. I love you yani sana sana, nawapenda, haki ya Mungu tena. Namba ya simu 0678 19 38 28. Instagram Leonia Mama, Facebook Leonia Mama. Nawapenda sana.
Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.